Wakati mnanikabidhi kuongoza nchi hii au taifa hili, busara zilinituma kwamba jinsi nilivyolipokea taifa hili kunahitaji haja au kuna haja ya kufanya taifa liwe kitu kimoja.
Watanzania wenzangu, salamu nyingi kwenu nyote. Ninaomba kuwazungumza kwa mara nyingine tena kuhusu maamuzi ya Spika wa Bunge letu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kuhusu masuala ya kibunge yanayonihusu mimi mwenyewe. Masuala haya yanawahusu pia wananchi wa jimbo langu la Singida Mashariki walionichagua kwa mara mbili mfululizo kuwa mwakilishi wao bungeni. Sasa kwa maamuzi ya Spika Ndugai, wananchi hawa hawana mwakilishi tena bungeni na watalazimishiwa uchaguzi mwingine wenye gharama kubwa ya mali na muda wao. Lakini kwa kiasi kikubwa masuala haya yanawahusu ninyi Watanzania wote. Mbunge sio tu ni mwakilishi wa wananchi waliomchagua jimboni, bali pia ni mwakilishi wa wananchi wote wa nchi nzima. Bunge linachaguliwa na kuendeshwa kwa gharama kubwa kutokana na kodi zenu. Mishahara, posho na marupurupu yote wanayolipwa wabunge na viongozi wote wa umma yanatokana na kodi zenu. Kazi wanayopaswa kuifanya wabunge na viongozi hao ni kazi ya wananchi. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge wenu, nimejitahidi kadri nilivyoweza kuwatumikia kwa msimamo imara, bila uoga, upendeleo wala chuki. Hukumu ya utendaji kazi wangu mtaitoa nyie wenyewe. Sasa, kabla ya kipindi cha utumishi wangu kilichowekwa kwa mujibu wa katiba na sheria zetu kumalizika, ninyi Watanzania wote mnalazimishiwa uchaguzi mwingine wa marudio na gharama zake zote. Wote mmemsikia Spika Ndugai siku ya Ijumaa ya tarehe 28 Juni 2019. Sina haja ya kurudia sababu alizotoa za kunifutia ubunge wangu. Wote mmezisikia. Hizo sababu sio za kweli. Ni sababu za kuokoteza ili kujaribu kuhalalisha maamuzi haramu walioyafikia muda mrefu uliopita. Dunia nzima inayofuatilia masuala ya Tanzania inafahamu mahali nilipo tangu tarehe 7 Septemba 2017. Watanzania wote wanafahamu. Rais John Pombe Magufuli anafahamu. Ndio maana alimtuma makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan kuja kunijulia hali hospitali ya Nairobi nilikokuwa nimelazwa. Na Balozi Joseph Edward Sokoine aliyekuwa balozi wetu Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya alikuja mara mbili kunijulia hali nilipokuwa nimelazwa katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Leuven hapa Ubelgiji. Na Spika Ndugai mwenyewe anafahamu, hata kama hakuwahi kuja Nairobi au Ubelgiji kunijulia hali kama alivyoahidi hadharani siku chache baada ya jaribio la mauaji dhidi yangu.
Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini Kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa, si kurudi nyuma hapa tulipofika. Twendeni tukaseme siasa za kistaarabu. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa, na nikiifanyia kazi ile changamoto, watu wakipata imani na mimi naendelea kubaki. Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi, na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu, tena uwanjani jua majukwaa sio mila zetu, sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, sasa hili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakoko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi, itajengwa kwa miaka 3. Hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha. Mbio wewe mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijesha? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa. Barabara inajengwa. Ukisimama tena husemi, utatafuta jengine useme. Na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1 2 3, tutarekebisha hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana. Si unaona wanavyoirekebisha serikali? Si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako, watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, tuende pamoja, haitokuwepo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya. Twendeni tukafanye siasa, rekebisheni serikali, isemeni serikali, onesheni mapungufu ili serikali ijirekebishe na ifanye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sasa ukienda huko umekereketwa, najua wengine tuna nyoyo za kukereketwa mpaka sasa hiyo kalbikasi hiyo haitufikishi pahali. Ukiamua unapanda kiriri, jidhatiti kwamba nakwenda kupanda kiriri, nakwenda kuitoa serikali Na pale ambapo tutafanya vizuri, msisite kupanda viriri mkasema serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Ukisema tu serikali ina madeni, wa, atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu.
Spika Ndugai anafahamu nilipo kwa sababu katibu wa bunge Stephen Kagaigai anafahamu nilipo. Mwezi Machi ya mwaka jana, katibu wa bunge Kagaigai alimwandikia kaka yangu wakili Alute Mughwai kuhusiana na mgogoro kuhusu bunge kugharamia matibabu yangu. Barua hiyo ilinakiliwa kwangu na kutumwa kwa njia ya rejista hadi hospitali ya chuo kikuu cha Leuven nilikokuwa nimelazwa. Barua hiyo ilinakiliwa pia kwa Spika Ndugai bungeni Dodoma. Aidha, maafisa wa ubalozi wa Tanzania mjini Brussels kwa nyakati tofauti wameniomba kukutana na wageni wa kibunge na kiserikali kutoka Tanzania waliokuja kikazi hapa Ubelgiji. Kwa mfano, mwaka jana maafisa hao wa ubalozi walinijulisha juu ya ujio wa naibu spika Dr. Tulia Ackson aliyekuwa Brussels kikazi na ambaye alitaka kuonana na mimi. Na takriban mwezi mmoja uliopita, maafisa hao wa ubalozi wa Tanzania waliniomba kukutana na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje Dr. Komba aliyekuwa Brussels kwa ziara ya kikazi. Kama watu wote hawa wanajua na wamekuwa wanajua nilipo kwa muda wote huu tangu Septemba 7, 2017, ni mpumbavu au mwongo wa hali ya juu anayeweza kuamini maneno ya Spika Ndugai kwamba hafahamu mahali nilipo tangu Septemba 7, 2017. Ni kweli sijawahi kuhudhuria kikao au mkutano wowote wa bunge tangu Septemba 7, 2017. Ni kweli vile vile kwamba sijawahi kumwandikia Spika Ndugai barua yoyote kuhusu mahali nilipo na hali yangu ya kiafya kwa kipindi chote hicho. Sikumwandikia sio kwa sababu nilisahau au nilipuuza, bali ni kwa sababu Spika Ndugai alikuwa anafahamu fika mahali nilipo na sababu za mimi kuwa huko. Aidha, kwa mujibu wa sheria na taratibu za bunge letu, spika wa bunge na watendaji wake wanawajibika kufuatilia hali ya afya na matibabu ya mbunge anayetibiwa nje ya nchi na kutoa taarifa za mara kwa mara juu ya maendeleo ya mbunge huyo mgonjwa. Sio wajibu wa mbunge mgonjwa anayeumwa au aliyelazwa hospitalini kulitaarifu bunge kuhusu hali ya afya yake. Kwa hiyo, Spika Ndugai na watendaji wake ndio waliokuwa na wajibu wa kujua niko wapi na ninaendeleaje, sio mimi. Wote mnajua kwamba tangu mwanzoni kabisa spika wa bunge na watendaji wake walijivua wajibu wao wa kisheria wa kunitibu. Mwanzoni kabisa Spika Ndugai na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu waliahidi kwamba bunge na serikali zitashughulikia na kugharamia matibabu yangu. Lakini ghafla walipogundua kwamba mpango wa kuniua haukufanikiwa, Spika Ndugai alianza kubadili kauli na kuleta visingizio vya ajabu ajabu. Mara lugha ikawa sitatibiwa na bunge kwa sababu sikupata barua ya hospitali ya taifa Muhimbili Na wala ruhusa ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Lakini kumbukeni, ni Spika Ndugai mwenyewe aliyeliambia bunge na taifa kwamba aliyesimamia matibabu yangu ya dharura katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ni aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya Mpoki. Na kwa maneno ya Spika Ndugai mwenyewe, nilisindikizwa hadi hospitali ya Nairobi na daktari bingwa wa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nilipelekwa Nairobi kwa baraka zote za katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na kama alivyosema Spika Ndugai, kwa ushirikiano mkubwa kati ya uongozi wa bunge, yaani yeye mwenyewe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, waziri wa afya Mwalimu na waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati huo.
Swala la marekebisho ya sheria nimeshayasema, na pengine si muda mrefu waziri atatoa taarifa yake, hatua iliyofikiwa na tunafanyaje hizo consultation, ushauriano baina ya serikali na vyama vya siasa katika yale marekebisho yetu ya hizo sheria tunayafanyaje. Lakini naona mambo mengi yamezungumzwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na ndiyo iliyotupa mwelekeo wa kufanya marekebisho ya hizo sheria. Lakini pia sio mbaya tukikaa tena na vyama vya siasa baada ya kuchukua yale mambo yaliyosemwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuyafanyia kazi. Si vibaya kukaa tena nanyi tukaweza kunyoosha zaidi wapi pakae vipi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa uwezo wetu wa kiuchumi. Narudia tena, kiuchumi, sheria zetu, katiba yetu, mila, desturi zetu. Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tukibrainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa, Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri, yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule, na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, Humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania.